Maana hao Wamisri mnaowaona hamtawaona tena leo.
Yes.
Na mimi nimetuma nikuambie, hao maadui unaowaona hautawaona tena milele.
Yes. Yes.
Wamehangaisha maisha yako.
Yes.
Unataka kujenga iwezekane, kwa sababu umezungukwa na maadui, kwa sababu umezungukwa na watu wasiofaa.
Yes. Yes.
Nimetuma nikuambie, hata kama maadui wako, sikatai maadui wako, lakini hao maadui unaowaona watakuwa wakikuonea mbali, wanaogopa, wanaenda njia zao, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Bwana akasema kwamba nitafanya mioyo ya maadui ikuwa migumu hata wafuate. Sikiliza nikuambie, hao maadui si kwamba hawataacha kukufuata, lakini mpaka watakapoona mambo yao imeanza kuharibika, ndipo watakaposema tunafuata wrong number.
Yes.
Watasema tunafuata wrong number, kwa sababu wataingia katika ile njia Bwana amekutengenezea.
Yes.
Wataingia wakidhania kwamba watafanikiwa.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba wakaingia ndani ya bahari. Walipoingia ndani ya bahari, walikuwa wanafuata wana wa Israeli, na maandiko yanasema kwamba wakiwafuata, Bwana akakausha mioyo yao, wakaingia ndani ya maji, wana wa Israeli wakapita.
Yes.
Mungu akatazama akaona amepita mpaka wa mwisho, akamwambia Musa, ninatazama na kuona wameingia wote ndani ya bahari. Sasa nyoosha fimbo yako, elekeza baharini tena.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba Musa akiwa ng'ambo ile akaona maadui wameingia, na maandiko yanasema kwamba akanyosha fimbo, maadui wote wakafia ndani ya maji.
Yes. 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 Yes.
Na mimi nimetuma nikuambie leo, wanaoyafuata maisha yako, Bwana atapigana na wao.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Utaona wakipigwa kwa macho yako, maana maandiko yanasema kwamba katika kitabu cha Exodus 15 verse 3, Bwana ni mtu wa vita, atakupigania kila vita.
Yes. Yes. Yes.
Kazi yako ni kupiga magoti na kuita Bwana akaweze kushuka juu ya maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna haja kuendelea kuogopa adui. Si kwamba maadui wako, hata ukianza ka biashara wataanza kama wewe. Haleluya.
Amen.
Ukianza ka kitu wataanza, watakufuata. Si kwamba wanafungua hiyo biashara mahali umefungua kwa sababu wanataka kufaidika, ni kwa sababu wanataka ufilisike. Lakini maandiko yameniambia kwamba wakaingia bahari ile baharini vile wana wa Israeli walipoingia, lakini walipoingia baharini walikufia hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watadhani watafungua hiyo biashara vile umefungua wafaidike, lakini hizo pesa zao zitachomekea hapo. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mpango wao ni usifanikiwe, mpango wao ni upotelee, lakini wao ndio watapotea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wao ndio watapotea, wewe utabaki, utabaki. Watasema.